Mimi napenda kuambia kauli moja ambayo nakumbuka alitajaga Marcel akiwa anamzungumzia Lionel Messi, alikuwa anasema ukitaka kumuona Messi mbaya, ukitaka kuona ubaya wa Messi na hatari ya Messi, basi mchokonoe ama mkere akiwa kiwanjani. Sasa hivi kwenye NBC Premier League ukitaka kuona ubaya wa GSM, ukitaka kuona umwinyi wa GSM, ukitaka kuona ugwiji wa GSM, ualwatani, sawa, utaikuni wa GSM, mchokonoe. Sasa wale walichokifanya ni kutuchokonoa, kuja kupita Jangwani kuleta zao fujo, kuja kunya, kupiga makelele, kujipa uchampioni wakati wao ni mawina.
Kama kuna watu wamemchokonoa GSM wakina nani hao?
Ile zote ni chokonozi kwa tajiri, na kusema Yanga Afrika hatuwezi kusajili wachezaji fulani fulani na fulani, zile ni chokochoko. Ndio maana tajiri amewaonesha kwamba mimi ndio taikuni wa mpira wa Tanzania. Mlete Shalulile, mchezaji ambaye usajili wake haujawahi kufanyika Tanzania. Usajili aliofanya Yanga msimu huu haujawahi kufanyika Tanzania, sio kwa kilabu chochote.
Wapo ambao
Nisikilize mimi, sawa? Kwenye kilabu chochote hakijawahi kufanya usajili kama aliofanya Yanga Afrika. Msimu huu tumevunja historia, tumeseti standard tangu nazaliwa na historia tumezisikia, hakujawahi kutokea usajili mkubwa kama aliofanya Yanga safari hii. Kumleta Shalulile kwenye ardhi ya Bongo kucheza NBC Premier League, hayo ni matusi, si umeelewa? Hayo ni matusi.
wana majibu.
GSM alichowaonesha ni kuonesha kwamba wao ni watoto wadogo sana. Yeye ni mtu mkubwa sana na anaweza kufanya vikubwa zaidi ya wale wanavyotegemea. Ndio maana tumemleta.
Kwa tajiri ana wajibu. Tajiri ana wajibu wapinzani.
Alafu kwa vitendo, sio kwa maneno. Hatuna maneno ya kanga sisi.
Lakini wapo ambao wamebeza usajili wa Peter Shalulile wakidai kwamba Peter Shalulile umri umeenda. Unawaambia nini Baraka?
Yoyote anayembeza Shalulile mpime akili. Sawa? Yoyote anambeza Shalulile mpime akili. Hawa waliingia mkenge mimi nilivyomkandia Shalulile. Si umeelewa?
Lakini
Walikuwa wajui ilikuwa itikadi za kiandamizi, kwa sababu nasikia walikuwa wanamtaka, badala ya kuhisi wanamtaka, mimi nikabidi nibomoe ili mradi wapoteze interest, na mwisho wa siku wameingia kwenye mkenge kudadeki zao.
kwa kwamba ilikuwa ni mtego.
Ah, mtego leo unajua Yanga Afrika.
Lakini
Usimwamini shabiki wa Yanga, usimwamini kiongozi wa Yanga kwenye dirisha la usajili. Wachambuzi chaka, waandishi chaka, watu wameingizwa chaka katika usajili wa msimu huu.
miongoni mwa watu ambao mlimsema Shalulile pamoja na nyinyi mashabiki wa Yanga wakati mlipocheza Yanga pamoja na Mamelodi, lakini hatimaye hii leo nyinyi pia mmegeuka mnamsifia Peter Shalulile.
Ndio hichi ambacho nimekwambia. Ni kawaida, nitamsifiaje sasa Shalulile akikoma Melody afu mimi niko Yanga tunacheza wote? Namsifia, je, unaweza? Yaani nimsifie timu ambayo ninacheza nayo, opponent wangu namsifiaje mimi? Yaani naanzaje kumsifia?
Kwa hiyo ilikuwa ni mbinu tu.
Shalulile ni mchezaji ambaye amekuja kuheshimisha ligi ya Tanzania, amekuja kuheshimisha mpira wa Tanzania, amekuja kuheshimisha Yanga Afrika. Usajili wa Shalulile haujawahi kufanyika na hautofanyika kwa miaka karibuni pasi kufanyiwa na Yanga peke yake. Niamini mimi, mchezaji ambaye hadaiwi kitu, top scorer wa muda wote wa ligi ya South Africa, most experienced player kwenye michuano ya kimataifa, sawa, ability kubwa ya kustrike, umeelewa, speed, exposure.
Bwana Baraka, tarehe 12 kwa kumalizia, mnaelekea kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, mnakwenda kukutana na wapinzani wenu Simba.
Shalulile ana hat-trick. Shalulile ana hat-trick.
Bwana, wanarusheni pale nyuma, wanarusheni pale nyuma, kijana amecheza na
Tarehe 12 Shalulile ana hat-trick. Tarehe 12 Shalulile ana hat-trick.
umemaliza
Kuna hat-trick ya Shalulile, kuna goli mbili za Tore, kuna mtu atavunjwa kiuno na dogo Chuga Boy, kuna goli la maajabu litafungwa na Orlando Depu, alafu kuna mtu atakatwa nyonga na Kangwanda, alafu Zokoma atapiga kevu haijawahi fanyika kwenye nchi hii tarehe 12.
5 hizo 6. Bwana,
Kuna magoli 8.
wana kusema Baraka 8, watu wanakwenda kufa, sio 5 tena.
Magoli 8. Magoli 8 tarehe 12. Waje kichwa kichwa hivi.
Waambie wanakutazama hivi sasa,
Wanapigwa magoli 8 tarehe 12. Dharau zao ndo zinawaponza. Mliichokoza Yanga, mliichokonoa. Hamjui ili jengo linanongwa kiasi gani. Sasa nongwa zake mmeziona kwenye kipindi cha usajili, bado ligi ikianza.
wanasema wao wana Osimhen pale mbele anaongoza safu ya ushambuliaji.
Osmeni Wabuza. Osmeni Wabuza miguu ya kushoto. Mchezaji ana safura sijui ana nini yule. Unaongea nini bwana? Ah, ndugu yangu Jadu. Osie iwe. Tuange kishamba osie iwe.
Kuna nita msikitini haja da.
Waita msikiti. Okay, sawa.
Nyango ende.
Sawa sawa osie.
Kwa bwana Baraka wanataka kusema goli 8, wanakwenda kuoga watani zetu.
Goli 8 nampiga Simba tarehe 12. Nampiga goli 8 nimekutajia. Shalulile ana hat-trick, hakuna beki wa kumkaba Shalulile. Nisikilize mimi GSM kasemaje? Mimi ninachokiomba, Ninachokiomba, furaha yangu ni kuhakikisha mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga wanafurahi. Sawa, wamama zangu kina mama Manji wanafurahi, wakina mzee Msumi wanafurahi, mashabiki wa Yanga wanafurahi.
Bwana.
Sasa nyie wachezaji, jukumu lenu ni moja tu. Jukumu lenu nini? Moja, kuhakikisha mnawafurahisha wananchi. Sasa nyinyi mnajua furaha ya wananchi ni
Waambie wanakuangalia hivi sasa.
kunyanyasika kolo, namba moja.
Wanasema wao wanakwenda kuwauliza ile sare mlipataje mbili mbili, wanakwenda kuwauliza kwenye ngao ya jamii.
Namba mbili, kuchukua klabu bingwa. Unauliza Shalulile akiwepo uwanjani, eh? Zokoma akiwepo uwanjani, Chugaboy yuko uwanjani, Okelo yupo uwanjani, Depu yupo uwanjani, eh? Ture yupo uwanjani, bado kuna mtu anataka kuja kuongeza mke wa pili, bado pia yupo uwanjani.
Nani wanataka kwenda kuongeza mtu wa pili?
Wewe, kuna mtu kasema sioi nchi nyingine zaidi ya Tanzania, na mke mmoja nataka mke wa pili.
Tuambie Baraka, tujue siri ni nani huyo?
Utajua wewe sasa, jiongeze. We mwandishi, kachimbe mchezaji anaoa Tanzania.
Baraka, tunaelekea kwenye uzinduzi wa wiki ya wananchi unakwenda kufanyika Katoro.
Yanga Afrika hiyo.
Unawaambia nini mashabiki wa Katoro kwenye uzinduzi?
Wananchi tujazane tu, tujazane. Katoro tusubirini matajiri. Muda huo sisi tunaenda kuungana na matajiri wenzetu wachimba madini. Unajua Yanga timu ya kitajiri, Yanga timu ya kitaikuni. Ndio maana jezi zetu zinauzwa ghali, si umeelewa? Viingilio vyetu vinakuwa ghali, si umeelewa? Yaani maisha yetu ghali ghali tu yalivyokaa. Tukienda mikoani, sawa, mashabiki wanafanya matumizi ghali, tunafanya usajili wa ghali. Sawa, yaani vitu vyetu ni ghali ghali tu, yaani kama Khalid Said maana yake ni ghali maisha yetu. Sasa umeniambiaje nini?
Wanakwenda kufanya uzinduzi Katoro,
Wiki ya mwananchi, uzinduzi wa wiki ya mwananchi Katoro. Kule Katoro sisi tukienda kuungana na wauza madini wenzetu, wachimba madini wenzetu, kuna watu wanaenda kushangaa digidigi, kuna watu wanaenda kushangaa wale wanaitwaje wale nungu nungu, kuna watu wanaenda kushangaa simba waliojichokea. Ngoja nikwambie, mbugani mkiwa wachache mnaenda kushangaa wanyama. Mbugani mkienda wengi kuzidi wanyama, mnaenda kushangaiwa na wanyama. Sasa wanyama watashangaa kitu gani cha ajabu kutoka Simba? Hawana usajili wa maana, au watasajili watashangaa bleach za Osimhen.
Umeona kwenda kushangana na wanyama.
Wanaenda kushangana na wanyama, na nasikia mpango wao wakatolewe kafara. Wanaingizwa kwenye Ngorongoro Crater lile, wanamwagwa wote, wanafunikwa, ndio Simba ipate ubingwa.
Hizo taarifa umezitoa wapi Baraka?
Ah, mimi unanijua, mimi nalo mtakatifu. Mimi nalo mtakatifu, wananijua hawa.
Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo semaji Ali Kamwe amezungumza ni kwamba mwaka huu wameingia kwenye uzinduzi wa jezi. Jezi kwanza zimetengenezwa na mtu kutokea Ufaransa.
What a jezi.
Unazungumziaje?
What a jezi from Paris. Paris. Wanaita Paris, yani kule ma Louis Vuitton, ma Chanel, ma Dior, ma Balenciaga, Matomi yanapotokea ndo jezi ya Yanga inapotokea kuna dadeki.
Bwana,
Yani jezi ya Yanga ya msimu huu, jezi ya Yanga ya msimu huu nakwambia mimi, kwenye kampeni za kutaka ubunge, wewe vaa tu jezi ya Yanga, usipige sera, usiongee chochote, umepewa.
haina haja ya suti.
Haina haja ya suti. Na bungeni safari tunawavisha jezi za Yanga wote wa bunge, iwe sare ya bunge.
Bwana Baraka.
Jezi inasadifu. Jezi ya Yanga ya msimu huu jamani, jezi ya Yanga.
Ushaiona? Wewe ushaiona Baraka?
I can't wait. I can't wait to see the jersey of Young Africans. Fantastic, fabulous, amazing.
Bwana, kwa kazi ipo.
Jezi ya Yanga ya msimu huu. Nyie tajiri achaneni naye. Kamtoa designer kutoka Paris. Paris. Paris, unapajua Paris, ile Paris sawa ile.
Faransa.
Design kazaliwa pale. Utamuona kabla ya uzinduzi.
Lakini watani zenu nao jezi zao zinatoka Italia ya dola.
Nani? Italia ndo wanavodanganywa kila siku. Wamemdanganya, wamemchukua dia dola, wanadanganyia watu. Jezi zinatengenezwa Kijichi huko.
Baraka.
Jezi zinatengenezwa Kijichi. Kama wanabisha waseme. Jezi zao zinatengenezwa Kijichi, wanaweka dia dola kudanganya mashabiki wao, jezi zinatoka Ulaya, ila jezi za Simba zinatengenezwa Kijichi. Pale magodauni yao ndo zinapofyatuliwa jezi zao. Wewe unaongea ni jezi ya kutoka Ulaya sasa hivi uzo 10,000, uzo 12,000.
Si unaelekea msimu mpya, anataka kuuza wamalize kuuza.
Ile jezi au ile sio jezi kwanza, lile nini blanketi. Jezi ya Simba ukivaa iruhusu hata wanaita ventilation. Upati kuna kitu kinaitwa ventilation in and out of the air, hakuna kupitia jezi ya Simba.
Umetuacha hapo, unamaanisha nini ventilation?
Mimi sina kuambia lazima usome, si washabiki wa Yanga tumesoma.
Hawaelewi mashabiki watani zako.
Ventilation ni mfumo wa yani wa upumuaji, yani unapata hewa safi, unapumua vizuri, yani uwe na mazingira safi ya kupumua. Jezi ya Simba iruhusu, ndio maana washabiki wachezaji wao wafupi hawakui kwa sababu hawapumui vizuri. Wewe angalia mashabiki wachezaji wa Simba vifupi kibao vimejazana.
Tarehe 9 kilele cha wiki ya mwananchi, semaji ashazungumza, ametoa ratiba yote. Unaiona sherehe ya mwaka huu itakuwa tamu kiasi gani ukilinganisha na mwaka jana?
Kama kawaida wananchi hatuna jambo dogo sisi. Ah, nakuona ndugu yangu, namuona mtu hatari yule. Ah, nakuona ndugu yangu, asante baba.
Ndio.
Mwanangu yule kameramani wa Yanga Afrika yule hatari, akikupiga picha yule hata kama mbaya unatokea mzuri.
Wewe wiki ya mwananchi rafiki yangu, fanya juu chini, hakikisha mwananchi popote ulipo unafika, toka Katoro, toka Tandahimba, toka Arusha, toka Tanga, toka Mwanza, toka unapojua wewe. Tunachukua, tunapokea hata mashabiki zetu ama wanachama wenzetu wanaokaa nje ya nchi. Sisi tuna matawi Ulaya, tuna matawi Ulaya, tuna matawi Canada, Ibra Samuel mtu hatari, tuna matawi South Africa, tuna matawi sisi Amerika. Si umeelewa? Hao wote wiki ya mwananchi wanakuja kwa pamoja kumwangalia Peter Shalulile, kumwangalia Chuga Boy, kumwangalia Zokwena.
Bwana Baraka, mnaelekea kwenye uchaguzi. Miongoni mwa vitu ambavyo hapa katikati mlikuwa mnazungumza nyinyi mainfluencer, mlionekana kuna baadhi ya mtu mkidai kwamba hamkwendi kumchagua. Unazungumziaje?
E bwana, mimi Baraka Yanga niko tofauti sana na mainfluencer wengine, tofauti sana. Mimi habari ya uchaguzi wa viongozi wa Yanga Afrika, mimi binafsi yangu halinihusu. Kwa sababu gani? Mimi kiongozi atakayechaguliwa ndani ya Yanga Afrika ndio kiongozi wangu. Sijui umeelewa. Sipo kwa ajili ya kumpigia upato kiongozi yoyote, sipo kwa ajili ya kumsemea kiongozi yoyote, na sipo kwa ajili ya kumnadi kiongozi yoyote, na hutoniona Baraka Yanga nikifanya hivyo. Ila kiongozi atakayepata nafasi ya kuiongoza Yanga Afrika ndio atakuwa kiongozi wangu. Nitamheshimu, nitamtii. Watakaopata bahati ya kuendelea atakuwa kiongozi wangu. Nitamheshimu, nitamtii na nitafanya naye kazi ya mapambano ya Yanga Afrika. Habari za kunadi viongozi, za kupiga upato viongozi, mimi sio pigo zangu. Sijui umeelewa. Haya tunawaachia watu wa matawi, tunawaachia wajumbe wa kamati kuu ambao wataenda kuingia kupiga kula kwenye mkutano mkuu. Hao ndio watakaotuchagulia viongozi bora na wazuri kama tuliokuwa nao sasa hivi, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na hekima za wale ambao watakaopata nafasi ya kuingia kwenye mkutano mkuu, watatuchagulia viongozi wazuri kama wanavyofanyaga kila siku. Lakini mimi kumnadi mtu sio pigo zangu. Yanga Afrika kila unayemuona kiongozi yupo kwa maslahi ya Yanga Afrika. Kwa hiyo yoyote atakayekaa shega tu mimi kwangu.
Asante sana.
Poa.
Bwana Baraka Yanga, maneno yamekuwa mengi, usajili wa Yanga yalizungumzwa mengi, Peter Shalulile hawezi kutua ndani ya Tanzania. Hatimaye siku ya jana klabu yako ya Yanga umeweza kumtambulisha Peter Shalulile. Kwa kuanzia hapo, unazungumziaje usajili huu?
Mimi napenda kuambia kauli moja ambayo nakumbuka alitajaga Marcel akiwa anamzungumzia Lionel Messi, alikuwa